Wamekiingiza msalani kwa Black Stars.
Kikombe
Cha maji ya kunywa wamekiingiza msalani. Tunaweza kusema lilikuwa ni daftari ambalo halina jarada, namna ambavyo wameanza mechi yao na Singida Black Stars. Kwanza ni bad selection of squad. Unajua mechi hizi ni kama switch ya lift. Unapokuwa unaenda ngazi ya juu sana, maana yake utapita ngazi za katikati. Na ukitaka kwenda ngazi ya kwanza, maana yake hutokwenda mbali. Simba coach Fatuma Davis mechi hii ya leo alibadilisha kikombe cha maji ya kunywa akakiingiza msalani hayanyweki. Kwa nini? Unapokuwa unabadilisha kikosi cha wachezaji bora na kuingiza wachezaji ambao unadhani hawachezi kila siku kwenye timu, tafsiri yake unatafuta ubora wao, uwezi kupata ubora wao. Naomba nieleweke. Unapobadili wachezaji wengi kwenye timu ambao ndio wanatengeneza chemistry, lakini sio chemistry tu, tunasema subcoordination, muunganiko wa ziada kwenye timu. Unapobadili na kuingiza wachezaji ambao hawachezi kila siku, tafsiri yake unakwenda kujaribu chemistry wakati timu inakosa chemistry. Ukiangalia timu ya Simba wakati inaanza kutengeneza mashambulizi leo ni kama simenti iliyomwagiwa maji na ganda. Walikuwa wakishambulia ni full backs wapite pembeni tu kustretch, lakini namna ya kufanya zile deep penetration passes zilikuwa zinawapa ugumu. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu ubunifu eneo la mwisho ulikuwa unapungua. Mtu kama Kibu, nimesema mara nyingi, Kibu ni mchezaji mwenye kasi na nguvu anayetaka nafasi. Namna ambavyo walikuja na tactical shape Singida, nilikuwa wanazuia nafasi. Kwa hivyo ili mcheze nao lazima muwe na watu ambao wanakuwa excellent kufanya zile sprinting excellent na kufanya quick passing game. Sasa kama unakosa wachezaji ambao wanafanya zile excellent running, kufanya quick passing game kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa unachezwa, ndio maana tulikosa ubunifu wa Simba namna ya kupenya kwa wepesi. Lakini kumbuka Singida wao walikuja kucheza mchezo wakiwa wanafahamu tu wanatupa mkuki. Unajua mtu anayetupa mkuki anajua anatupia wapi. Sasa Simba waliingia kwenye mtego wa Singida kutupa mikuki. Siku ya leo Singida hawakuja kama injini ambayo ya diesel, walibadilika, imekuwa injini ya petroli haraka, wakinyang'anya mipira. Wanajua Simba ni dhaifu kucheza through balls. Mipira yoyote inayopenyezwa nyuma ya walinzi wao, kutafuta nafasi nyuma ya walinzi wao na viungo, ukiwapata tu ndio madhaifu yao unayapata. Kwa hiyo hata washambuliaji wa Singida na viungo walikuwa wanajua kama wakipata nafasi wakiwa wamechukulia mpira mbali na Singida, wanaanza kupita nao kuachana, kupita katikati. Kwa nini? Ili wapate zile through ball kirahisi. Tazama goli la kwanza ni mtindo ule ule. Watu wamenyang'anya, wamedisorganize shape ya defense yao. Doriana Sansawa akawekewa kwenye nafasi, uzoefu, ubora, ameenda kucheza kwenye eneo anasema blind side of the defender. Unajua striker mzuri anakuwa na akili ya kucheza one on one, yeye na mpinzani. Katafuta blind side of the defender kwa sababu kapokea mpira, akili ya kawaida ya defender alijua huyu atatani huku kuliko kuwepo Chemalon. Lakini yule ni ambidextrous, anatumia miguu yote miwili, karudisha kushoto. Kaenda blind side of the defender, pale hakunaga mlinzi mzuri matukio kama yale. Katani kajikuta huko sahihi na golikipa kafunga kwa kuchagua goli. Kwa hivyo ni namna ambavyo Singida walikuwa na nidhamu, ndio maana Simba katika mchezo wa leo nimesema wamekuja kucheza na wamecheza katika mazingira ambayo ni kama daftari lililotoka jarada. Yaani karatasi zinachomoka kirahisi kweli. Kwa nini? Kwa namna timu ilivyocheza. Unaweza kusema labda kuchoka, hapana, ni hesabu mbovu za Mwalimu Fatuma Davis kuelekea mchezo. Mtu anaweza kusema ni kama Simba walijipanga kuogopa kucheza dabi, kwa sababu mechi kama hii huwezi kuja na shape ya wachezaji ambao hawachezi muda mrefu. Mechi kama hii umeona mechi ya kwanza namna gani mlikuwa dhaifu. Mechi ya kwanza Simba hawakuwa bora vipindi vyote viwili, walikuwa bora kipindi kimoja tu cha kwanza. Na Singida kipindi cha kwanza wanakuwa wiki kidogo, kwa sababu wanakuja kwa wanasema defending mentally, wanaamini watajilinda, kwa wanasubiri kufanya transition. Sasa kama mnakuja mnafanya high pressing na kaina lao kwa kasi kubwa, wanafanya makosa mengi. Mbaya zaidi, Fadlu kaja na mfumo wa kucheza ambao haushambulii kuweka shinikizo maeneo yote ya kiwanja, unaweka shinikizo pembeni kwa fullbacks wao ambao wengi hawana ubunifu kuja kufanya deep side movement, kitu ambacho kimewapa wakati mgumu.
Kuumia kwa Musa Kamara, pengine hiki ndio kimesababisha Simba kukosa ubingwa nini, ushindi.
Yako makosa yametokana na mlinda mlango, lakini Simba haikutupa mechi inayotakiwa kuwa mechi dhidi ya Singida, kwa sababu quality ya Singida na nidhamu yake ndio imetuonyesha mapungufu ya Simba. Mapungufu ya Simba yameonekana wazi ni poor defending structure. Hawana umbo zuri la namna ya kujilinda, na kama ambavyo tumewatazama Singida Black Stars wametumia nafasi kwamba kama mnakosa umbo zuri la kujilinda, maana yake mnaacha maeneo ya wazi, mnaacha nafasi wazi, na nafasi wazi mnaziachaje? Ni pindi ambapo mnakuwa mmetoka kwenye kushambulia, mkifanyiwa mabadiliko ya shambulizi wenu au shambulizi lenu kuwa shambulio, Wanawapata Simba hawako kwenye ubora sana, na magoli mengi wanafungwa katika mtindo huo. Sasa Kamara ni kweli pengo lake tumeliona kwa sababu Ali Salim baada ya kutoka Kamara na ikafanya kosa, lakini kosa la Ali Salim ni mlinzi, ni mshambuliaji ambaye hana uzoefu mzuri wa kupokea mpira na kucheza kwa miguu. Tumesema hawa ni makipa, lakini sasa hivi inatakiwa uwe na mtu ambaye sio kipa, awe ni sweeper. Ali Salim ni golikipa, anaweza kudaka na mikono zaidi, kwa miguu sio mzuri, kwa sababu alichokifanya ni poor receiving tu. Mpira umetoka mbali, umepiga, umeupokea vibaya, umeenda mpaka kule. Sasa ni mlinda mlango ambaye hana skills nzuri, hana ujuzi mzuri wa namna ya kupokea mipira, ndio maana akapokea mpira vibaya, aliyetoka kule kamkuta. Watoto mjini wanasema control chumba kizima, ndio madhara yale. Na haya ndio tuliona alifanya hata ule msheri wa Yanga. Malinda mlango wetu wengi sio wazuri kwenye footwork. Hawana utulivu namna ya kucheza kwa miguu, namna ya kupokea na kucheza. Ndicho ambacho nimekiona kwa Ali Salim.
Mchezo wao waliocheza pale KMC katika NBC walitoka na lawama wakiwa mlaumu mwamuzi. Leo hii vipi mtazamaje Arajiga namna alichokifanya, yuko sahihi maamuzi aliyoamua leo siku ya leo?
Ndio tunasema hawa ndio waamuzi ambao ligi yetu inataka. Waamuzi wetu wengi ni kama majini unapowatuma aingie kwa mtu. Yaani waamuzi wetu wengi wanatumika kama majini waingie kwa mtu. Lakini Arajiga ni mwamuzi anaenda kuamua mechi. Mechi imeamuliwa kwa usawa. Mechi imeamuliwa kwa usahihi. Hata kama kuna makosa, sio yale yanayosikitisha watu. Arajiga ni mwamuzi kama alivyo mwamuzi mwingine. Yako makosa lakini sio yale yanayosikitisha watu. Arajiga anaangalia kuweza kuya the game dimension. Mwamuzi angalie mwelekeo wa mechi. Sio mwamuzi anataka kutafuta mwelekeo wa mechi. Hawa kina Kayoko, si nani yule tuliomwona juzi yule nani SRC. Hawa ni watu wanaokuja kutafuta mwelekeo wa mechi. Unaona quality yao, unaona madhaifu yao. Lakini haya ni matusi kwa kamati ya waamuzi. Juzi wametoka kusema waamuzi hawana shida. Hii ni aibu ya dunia. Yule mzee Mduni yule ni aibu ya dunia ile. Hii ni aibu mwenyekiti wa waamuzi kuweza kukubaliana na udhaifu wa waamuzi wa wazi. Tazama quality ambayo anaonyesha Elisasi. Watu tumetoka kwenye mpira, hakuna maneno tena. Fair. Wachezaji huoni wananungunika. Wachezaji huoni wanalalamika. Anafanya maamuzi kwa usahihi kwa sababu ni mwamuzi ambaye anaheshimisha taaluma ya uamuzi. Ni binadamu, anaweza akakosea, lakini watu mnaweza msilalamike kwa sababu ya uwezo wake wa kukosea na uwezo wake wa kufanya tafsiri. Anatafsiri sheria kama sheria zilivyo, lakini waamuzi wetu wengine ni changamoto. Anakuwa kama kaagizwa, kama jini limuingie binadamu. Waamuzi wetu wengine ni kama majini, jini lililotumwa limuingie binadamu. Sasa huyu sio jini, huyu ni mwamuzi anayeamua kama mwamuzi. Elisasi sio kama waamuzi wengine. Elisasi ni kama jini alitumwa liingie binadamu. Uamuzi kama kana Elisasi yule ni kama jini limetumwa limuingie binadamu. Lazima likafanye kazi yake. Lakini ukiangalia nani Arajiga, tumeona uamuzi kwa kosa. Na akafungiwa, nasikia akafungiwa. Kafungiwa miezi mitatu. Lakini sasa kumfungia mhalifu unafikiri unamkomesha? Mhalifu ukimfungia yeye anajua tu alichokipata anacho mfukoni. Lakini hatujui sasa wanamfungia kwa ni makosa ya ajabu, aibu, aibu kwa mpira, aibu kwa viongozi wanaosimamia mpira, aibu kwa TFF, aibu kwa bodi ya ligi. Na ndio maana nasema mara nyingi ni kwamba TFF na bodi ya ligi hawako serious na matatizo ya mpira wa hii nchi. Makosa ya waamuzi, malalamiko juu ya mpira wetu, changamoto zinazo kwa mpira wetu, wao hawataki kudili nazo sasa hivi kwa sababu hawako serious na changamoto za mpira wetu. TFF, bodi ya ligi, Rais Karia wa TFF na bodi ya ligi hawako serious na matatizo ya mpira wetu, ndio maana hawashughuliki nayo. Malalamiko wanayapuza. Waamuzi tunalalamika nchi nzima, mwamuzi ndio huyu. Unajua ndio huyu Arajiga ndio kama Mwalimu Nyerere wa waamuzi sasa hivi. Nchi nzima yuko peke yake, ndio tunamtegemea huyu binadamu huyu. Kwa hivyo nini? Kwa maana tunayo shida kwenye kada ya uamuzi na pengine watu waangalie namna bora ya kuangalia mpira wetu tunaosaidia. Lakini ilikuwa ni mechi ambayo Simba hawakuja na nidhamu. Fatman Davis sio alikuja kujaribu majeshi wakati wa vita, lakini mtu ongeza kaenda mbali, wanaiogopa Yanga. Kwa nini unapanda kikosi cha namna ile? Mechi ya juzi waliona ugumu wake, Simba iliona ugumu wake, inaonekana Fadlu hakufunzwa na mechi ya juzi. Na mashabiki wa Simba wameona Singida wanao wachezaji wenye quality wakicheza kama timu, wanao wachezaji wenye uwezo wakicheza kama timu, wanao wachezaji wanaweza kuonyesha madhaifu ya back four zetu wakicheza kama timu. Juzi alichokifanya Jonathan Sowah ndo alichokifanya yule mshambuliaji Paul Basene wa RS Berkane kumzunguka mlinzi. Kwa nini? Kwa sababu ya ile quality ambayo yuko nayo huyu.
Kwa kumalizia Mkalaboko, tumeona wakati mechi ikiendelea mwamuzi alitoa fair challenge katika upande wa Singida Black Stars. Tumeona mashabiki wa Simba wamerusha machupa uwanjani. Pengine hii inaweza ikaleta ishara gani?
Kwanza tumekosa uvumilivu. Mashabiki wa Simba hawana uvumilivu. Mashabiki wa Simba wamekuwa kama last born sasa hivi. Kwamba wao hawana uvumilivu. Simba pia ni kama last born.
Akikupiga yeye,